Swala ambalo lilikuwa lina mchanganyiko kwelikweli na migogoro mingi, kila mtu ameshika na ameshikilia upande wake. Ni nani ataweza kumuini mchezaji huyu? Sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto sasa hivi ambaye anamilikiwa na Azam FC, lakini wengine wanakuambia kasaini miaka miwili huku, miaka miwili huku. Nipo na mtu mmoja wa karibu sana na Feisal, mshikaji wake, nadhani hata ukimuona kama wanakaribia kufanana fanana fulani hivi. Mambo vipi bwana?
Wote hatuna ndevu, mimi na Feitoto.
Kabisa nimeona.
Uoni? Yule mwanangu sana bwana. Mimi kuna kipindi niliwahi kusema, watu wakasema we jamani muongo sana, sijapata kuona. Kaka Feisal baada ya kutoka Yanga kipindi kile, kama unakumbuka, kipindi kile baada ya kutoka Yanga,
Ndio. Ndio.
Simba wakahusishwa kumtaka Feitoto.
Ndio sana.
Lakini dili la Simba likagoma, akaenda Azam. Na lile dili niwaambie lilifelishwa na Yanga.
Yanga ndo alifelisha.
Yanga ndo alifelisha dili la Feisal kutua Simba, lakini Feisal sehemu yake ya kwanza chaguo lake ilikuwa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Hataki tena kurudi kule.
Na nikazungumza nikasema ya kwamba huyu Feisal kwenda Azam hii ni njia tu. Feisal moyo wake kuwa hauko kwenda Azam.
Kumbe
Baada ya kuona njia imefungwa ya kwenda Simba ikabidi afanyaje? Aende Azam.
ndio.
Lakini Feisal chaguo lake lilikuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu Feisal alikuwa anatamani kucheza timu ambayo ina ushindani katika michuano ya kimataifa, itampa ushindani, lakini pia itampa ushindani katika kombe la NBC Tanzania. Ukiangalia Tanzania hapa, ukitoa ni hizi Simba na Yanga ndio zinashindania hivyo vilabu kwenda kimataifa kwenye ligi.
Ndio.
Sasa Mohamed Dewji akaruhusu la kwenda Azam kipindi kile, akatulia kwa sababu Yanga pia mikataba ilikuwa mitali imeshafaje, ilimfunga kwa masharti kwa chukueni, lakini kwa sasa hivi asije akaenda Simba.
Vitu zinasambaa sambaa.
Sasa hivi Feisal na nini inamruhusu kwenda Simba?
Mkataba umeisha.
Kaka, inamruhusu kwenda Simba. Ule muda ambao Yanga alikuwa anamshikilia umeisha. Feisal na Simba ni 85% Feisal na Simba. Hizo 15% zilizobakia ndio minong'ono unaisikia huko. Mara sijui Kaizer Chiefs, mara sijui Yanga, mara sijui nani, lakini 85% Feisal deal done, wekundu wa Msimbazi Simba.
Unataka kuniambia kwamba tayari kasha saini
Umesikia nikwambie kwamba unajua kwenye hizi saini kuna mazungumzo ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo Simba washafanya mazungumzo mara mbili na Feisal.
mara mbili?
Ehe, na kuna baadhi ya vitu tayari vimeshawekwa sawa. Mohamed Dewji, unajua hapa katikati Mohamed Dewji alikuwa anataka kumsaini Feisal Simba.
Ndio.
Si unaelewa? Lakini ikatokea timu moja hapa hapa ndani hapa. Wakapanda juu dau. Umeona? Mohamed akarudi nyuma kidogo.
Ndio.
Alivyorudi nyuma kidogo na wale wengine nao waliokuwa wamepanda juu nao wakafanyaje? Wakatulia kwanza. Yaani shida ni kwamba Yanga walikuwa wanataka kuivuruga Simba wasiweze kumpata Feitoto.
Shida wanataka kuwavurugia Simba.
Umeona?
Ndio.
Sasa Mohamed hapa juzi nakwambia juzi hapo na habari zime nani?
Juzi
Mohamed Dewji kaja mara tatu yake.
mara tatu yake.
Mara tajiri kavurugwa kaka. Bosi Mohamed Dewji kavurugwa mara tatu siku.
Dogo njoo.
So wale walikuja walimpandia Simba mara moja. Mara tatu yake kama wanaweza wafikie hapo. Na mshahara wake hakutakuwa na mchezaji ambaye ataenda kulipwa fedha nyingi ndani ya Simba kama Feitoto.
Sali 10 hiyo ya taifa.
Atakuwa anaongoza ndani ya Simba. Kaka nakwambia, hebu angalia Elie Mpanzu pale kati. Pale pana Feisal Salum Feitoto, Charles Ahoua, Mabululu.
Ndio. Mabululu tena
Kaka nakwambia Simba inayokuja inatisha kaka. Simba inayokuja inatisha na haitakamatika.
inataka kufanya ubaya ubaya kweli.
Yaani umesikia? Umeona hii Simba hii ambayo inacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ndio.
Kuna vilabu vya nje ya Tanzania huwa vinawaambia jamani, hii timu yenu huku mmekuja kutuonea kwenye shirikisho.
Kumbe
Hii timu yenu inakuwa icheze klabu bingwa.
Simba inaogopesha.
Kaka ina balaa kaka. Yaani kuna vilabu wanawaambia kabisa jamani, watu wa Simba, jamani hii timu yenu huku mmekuja. Kaka hii Simba watu wanaichukulia kawaida hapa Tanzania kwenye ligi yetu, lakini huko kimataifa Simba inatisha, inaogopewa kaka.
Inaogopeka kama Giant.
Nimsikia Mohamed Hussein katika mchezo mechi ambayo alicheza na Waarabu wale Al-Masry.
Almasri.
Wachezaji wa Al-Masry waliwafuata akamwambia, yani hii timu yenu hii sio ya kucheza shirikisho. Hii timu yenu ya klabu bingwa.
Sasa au muangalia timu hii ambayo haina Feitoto, haina Mabululu, inaambiwa hivyo kaka, hiyo shughuli inayokuja msimu ujao.
Watu wajipange. Waendelee hivi hivyo
Kaka, msimu ujao Simba atakusanya vikombe vyote. Tunaona msimu huu. Simba msimu huu shirikisho anaenda kuchukua.
Aenda kubeba
Shirikisho Simba msimu huu anakwenda kuchukua.
tarehe 25
Kaka nakwambia Simba anakuja kumalizia kwa Mkapa.
kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Lupaso
Simba ashindwa kumnyoa mtu kwa Mkapa. Kombe liko pale, hili hapa kombe.
analiona uwanja wa nyumbani.
Awe. Acha masiala. Nakwambia hivi. Kule Berkane akashinde 3-0. Akashinde kwa mfano 3-0. Simba anakuja kumtia 5 hapa. Mimi nakwambia hicho.
Mbona imani sana na Simba
Kaka, Simba kwa Mkapa haijawahi kutuangusha. Hata ukiangalia historia ya Simba kwa Mkapa haijawahi Simba icheza na AS Vita ile ya kipindi kile.
ya moto,
Simba kala 5 kule, AS Vita kaja hapa kafa. Al Ahly kamtia Simba, Al Ahly kaja hapa kafa.
Ali wa moto yule
Sasa ingekuwa Berkane hii, Simba inakwenda kuchukua kombe la shirikisho, na msimu ujao tutegemee kuiona Simba ikiwa timu tishio zaidi ya Afrika. Klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza Tanzania. Simba inaenda kulichukua msimu ujao.
Anaenda kuchukua msimu ujao.
Simba anakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika 26 25.
Mbona kuna propaganda zinaendelea kwa sababu wanakupigia mahesabu wenyewe kwenye timu pinzani. Wanakuambia kutoka kuna Feisal, kuna Elia Mpanzu na kuna wengine wanaongezeka. Hii ikoje ya Elia Mpanzu? Atacheza kweli na Feisal?
Elie Mpanzu kucheza na Feisal ni 100% kwa sababu Elie Mpanzu kanunuliwa na Simba.
Okay.
Nimesikia propaganda wanakuambia sio kwa mkopo. Simba wamemnunua miaka miwili. Mohamed Dewji amemnunua. Na Simba walifanya hivyo, walikataa kumchukua kwa mkopo kwa sababu walijua
Ndio.
kwamba kuna vizabizabina vitakuja kuingiza mikono yao. Si unaona?
Ambao wamekuja kutekenya.
Kijana kaonyesha kiwango tu kidogo, lakini sasa hivi kila timu inamtaka. Kaka, ukizungumzia Afrika kwa sasa hivi, Afrika sio Yanga tu, jina la Mpanzu linazungumzwa kweli kweli Afrika nzima. Unasikia?
Sawala.
Kaka nakwambia, yani ukija ukichukua sijui Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Al Ahly, sijui Raja, hakuna timu hata moja ambayo wanaweza ukawekea Mpanzu hapa wakasema huyu hatumtaki.
Kila mtu atamgombania.
Mpanzu amekuwa habari ya Afrika. Hata Berkane mechi ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Berkane wenyewe vichwa vinawauma wakimwanza huyo Mpanzu.
Ndio.
Wewe unajua Yanga kwa nini wanakataa kucheza tarehe 15? Yanga wanamuogopa Mpanzu kaka. Wakisikia jina la Mpanzu tu vichwa vinawaka moto.
Wanamkimbia.
Kaka, Yanga wanaogopa kucheza hiyo mechi kwa sababu wanajua huyu mwamba Elie Nabii Elie Mpanzu moto wa kuotea mbali kaka.
Itakuwa aibu.
Afu jamaa ana hasira kweli yule. Yule jamaa ana hasira kweli yule Elie Mpanzu.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Mpanzu na Feitoto ndani ya Simba msimu wa mwaka 25 26.
Wakikiwasha
Na hapo nadhani ya kwamba Simba ya msimu ujao
itakuwa ni balaa.
kaka nakwambia hiyo itakuwa Simba hatari sana. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza katia mguu kwa wekundu wa Msimbazi.
Kumbe.
Kaka, unapoambiwa Simba ni giant wa Tanzania, watu wao wanaelewa. Leo hii ukizungumzia Young Africans na Simba kimataifa, Simba ina rekodi nzuri kuliko Yanga.
Ina rekodi nzuri.
Yanga walikuwa wanajinasibu na kutamba na hii fainali ya mwaka juzi kombe la shirikisho, lakini kwa sasa hivi Simba kaivunja.
Ndio.
Haya, Yanga watajinasibia wapi?
Na fainali inakuja kuchezeka hapa kukiwa kuna kombe.
Kwa Mkapa ya mwisho, Mohamed Dewji juu pale kasha toa ahadi zake kwamba mkishinda milioni ngapi natoa.
Na kuna kombe. Wachawi kibao wamezunguka taifa.
Kaka, watu wanafia uwanjani. Kwanza wachezaji wa Simba wanajua kabisa mechi watakuwa wakaimalize Morocco. Mechi inaenda kuisha Morocco kaka.
Itakuwa imeisha.
Mechi inaenda kumalizika Morocco.
Uko unakuja kufanya mahesabu.
Morocco, umesikia semaji alivyosema? Semaji Ahmed Ally anakuambia ya kwamba mchezaji wetu atabaki kuwa wa kwetu. Umesikia?
Ndio.
Mchezaji wetu kuwa wa kwetu, ila mchezaji wa kwao anatamani kuwa Wa kwetu.
Atabaki kuwa
Yaani kuna wachezaji wa kule ambao wanatamani kuwa huku. Kaka, haya mafanikio ambayo Simba anaenda kufanya mwaka huu, hamna mchezaji ndani ya nchi ambaye kilabu chochote hamna ambaye hatamani kuwa Simba sasa hivi.
Sio mchezo.
Kuwa kwenye historia ambayo Simba wanaenda kuitengeneza. Kuna wachezaji wako Yanga sasa hivi walitoka Simba vichwa vinawauma. Wamepishana na gari la mshahara.
Kama nani unamzungumzia?
Kuna wachezaji wanaona kabisa wamepishana na gari la mshahara kaka. Wanaona vichwa vinawauma kaka.
Wanaona da.
Ona? Halo, yani kwamba kama mimi ndio nilikuwa na gundu sasa pale Simba. Yani mimi naondoka Simba, Simba naenda kupata mafanikio makubwa kiasi hichi.
Lakini kama wana kombe hivi wale.
Kombe gani?
Na Berkane. Ilikuwa na Berkane.
Hivi kaka unajua vizuri ile kombe ilikuwaje? Kombe alipata lakini yeye alikuwa hajacheza kama mechi ngapi hizi. Yeye yuko anakuja Simba Berkane unapewa kombe. Sasa mambo yake gani? Yaani alipishana mwamba kichwa kinamuuma kaka. Sio huyo tu, wako wengi hapo toka Simba, kina Mkude, kina Israel Mwenda, walikuwa wote ndani ya Simba Sports Club.
Wako wengi. Lakini tamaa zimewaponza.
Kuna muda mwingine kaka, kuna wengi so hawa watu ambao tunaona wako Yanga, kuna wengine wakina Sadio Kanouté, wakina Pepe Osman Sakho, kuna mwamba alikuwa anaitwa Jobe, wakina Fred Michael. Vichwa vinawauma, vichwa vinawauma, yani wanatamani hata wangekuwa Simba lakini wakawa benchi. Hata wangekuwa benchi tu ndani ya Simba.
Yaani washangilie tu wenzao wakiwa wanacheza.
Kaka, hii historia ambayo Simba anaenda kuitengeneza hatari sana. Ndio maana nasema Simba inakwenda kutengeneza rekodi msimu huu, na Simba inakwenda kutengeneza historia pia msimu ujao kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Sawa sawa. Bwana, nilikuwa na mdau wa soka na ndugu wa karibu zaidi na Feisal Salum. Usitoke ndani ya chimbo hili la Top Zero kupata habari kemkem mwanzo mpaka mwisho.